Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum ndugu zangu wengine. Naheshimu kila imani ya mtu. Haijalishi nyinyi wa Kristo na mimi ni Muislamu, lakini wote tunamuomba Mwenyezi Mungu, si ndio? Na niko hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Masanja out of kanisa lake, he is my best friend sana. Nikasema leo na mimi nimuonyeshe kitu ambacho Mungu amenibariki, kwa sababu ni rafiki yangu wa dhati. Surprise hii hakuitegemea mwenyewe, anashangaa tu watu wananiona hapo nje, utaingia kanisani? Nikamwambia ndio, why not? Ninaingia kanisani kwa sababu wanaoenda kuabudu pia ni binadamu wenzangu. Hatuchagui dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, katika kanisa la kaka yangu hapa, Free Church, yani maana yake yani wewe tu, lakini njoo tuimbe na kuabudu, tumpe sifa Mwenyezi Mungu anazotaka. Nina surprise kutoka kwa Masanja na nyinyi wageni waalikwa. Nimemletea chakula kutoka Shishi Food. Mtakula biliani tamu hapa. Biliani nimeliandaa mimi, Jumapili sipikagi biliani, lakini leo nimekupikia Masanja biliani mle na waumini wako. Ewa. Ehe.
Haleluya. Nilikuwa naomba nipende katika Dr. Nilikuwa nauliza hivi wapendwa katika Bwana. Hivi mnajua biriani? Maana mmepiga makofi ya ugali. Anasema Jumapili huwa apiki biriani. Lakini leo kwa sababu Mungu ametupa neema ya kufikisha mwaka mzima kwenye kazi yake, dada ametuletea biriani free of charge. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Asante sana mamangu, ubarikiwe sana. Kwa hiyo mamangu, tunasema labda kwa kifupi tunakula biriani.
Yes. Mtakula biliani tamu. Biliani nyama, biliani kuku nimeweka. Yani wapo atachagua, anayetaka nyama atakula nyama, anayetaka kuku atakula kuku.
Yaani hiyo ni leo au tarehe tano?
Ni leo na chakula kiko kwenye gari.
Kiko nje kwenye gari?
Kiko nje kwenye gari. Kwa hivyo najua Masanja una timu yako. Nitakabidhi vyakula viko kwenye madumu makubwa.
Yes.
Watakula kujigaragaza.
Oyo. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kanisa, kanisa, nyosha tu mkono wako kwa madhabahuni. Nyosha tu mkono wako juu yako namna hii. Nataka useme neno moja. Huyu binti anafanya biashara. Huyu binti katikati ya wanaofanya biashara anatoa chakula kama sadaka mbele za Mungu kwenye sherehe yetu ya leo. Tamka neno juu yake. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa ajili ya sadaka hii tunaipokea madhabahuni pako. Binti yako ameguswa, amekuja kutubariki. Nawe mbariki, mfanikishe, muinue katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nisaidie kusema amen. Haleluya. Asante sana Shishi, Mungu akubariki.
Amina, asanteni sana.
Chomoza, a hub of hope.